Wakenya, kuna kitu imenishangaza sana. Ati kuna wajambazi wameenda police station fulani kule Kakamega. Wajambazi wakaingia police station. Wajambazi wakaua polisi moja. Wajambazi wakaumiza mapolisi wawili wakabaki na majeraha. We! Hey. Kwani Wakenya niwaulize, kwani hawa mapolisi wetu wanaenda training gani? Hawa mapolisi wetu wanaenda training gani? Ama siku hizi hakuna training ya mapolisi hapa Kenya? Inaweza kuwaje police station inalindwa na mapolisi zaidi ya 50, wajambazi wanaingia, wanatoa bunduki yao, wanaua polisi wawili, wanaumizwa, alafu mnaambiwa mapolisi wameenda training. Training gani hiyo? Mapolisi wanaenda training gani siku hizi? Haya. Wakenya, kuna shida mahali kwa hii sekta ya security, kuna shida. Kuna shida. Hiyo kitu imefanyika Kakamega, kuna shida kwa security sector. Kipchumba Murkomen, CS of Internal Security. Raymond Omollo, PS of Internal Security. Hao mapolisi wote walikuwa hapo police station hiyo ya Kakamega warudi training mara hiyo hiyo. Hiyo ni upumbavu, hiyo ni ujinga of the highest order. Haiwezekani mapolisi wako active kwa maandamano, mapolisi wako active kwa mwenye hajafanya makosa, lakini wakivamiwa na wajambazi hawajui kupigana. Ama polisi wanatuambia nini by the way wa Kenya? Wanatuambia nini? Eh? Yaani polisi yako active kwa maandamano, tena wanaua watu kwa maandamano. Mwenye hana silaha anauawa na mapolisi kwa maandamano, lakini sasa amevamiwa na jambazi. Jambazi ako na silaha, yeye pia atoe silaha yake kama polisi auwe jambazi. Yaani jambazi anaua polisi police station. Hiyo tuta revise my friend. Hiyo lazima tu revise hiyo. Hiyo lazima tu revise. Aya. Security sector imeanguka na matako. Tunglu. Kipchumba Murkomen, hakuna kitu najua bana. We, kwa majina mimi naitwa William JAHOME, namba yangu ni 0791443100. Unaweza support hii TikTok account yangu ama unaweza support Facebook page.